Tena na kuonekana yeah.
Kupitia sauti. Ah. Kwa kweli mimi sinaga mbwembwe nyingi.
Naonaga
Sijaipiga sana lakini nitaitafutia. Labda yeah, Mo Music, Mgaya Sida.
nafikia
Taitafuta Mgaya Sida.
Mgaya Sida. Mtu akisikia tu Mgaya Sida manake atakuwa anaelewa huyu ni Mo Music.
Na nita introduce hii.
Unaonaje lakini? Unahisi inaongeza kitu?
Unajua kuwa na AKA nyingi sometimes ni nzuri, ni kitu kizuri. Lakini sasa unaweza kuwa na nyingi zikawa confuse pia watu, lakini ukiweza ku maintain ukawa na AKA ambazo zinaeleweka vizuri kwa watu, basi unaweza kuwa mkubwa katika brand pia. Lakini mimi sikutaka kufanya complication nyingi sana.
Yeah.
Yeah, andika Mo Music, Mo Music, that's all.
Oh yeah, hii haina haja ya kuwa na yani ile sijui kweli au sio?
Yeah.
Yaani alichokuwa anamaanisha France, unakuwa kama na trademark, yaani kwamba kisauti hata kikipita hivi, mimi nikiwa na track labda bodaboda amepita, nikisikia tu kile kinini kisauti kimepita kule, najua this is Mo Music,
Unajua
Yeah, okay.
that is sijui nani ile, achilia mbali kwamba AKA nini,
kama labda jingo, kama labda sign za studio ukisikia tu touch unajua Free Nation unajua yeah.
unajua okay, huyu France.
Hivi kila msanii anakuga nacho kile?
No. I was just saying kwamba Mo Music trip yake ni
Basi mimi ni miongoni mwa watu ambao si trademark ni sauti yangu tunaweza kusema.
yeah.
Nafikiri ni hivyo. Na jina sijui kama kuna kila mtu ana nani yake, sijui. Anyway, tatafuta basi kwa sababu nimechukua ushauri.
Yeah. Oh yeah. Tufahamu Mo Music akiwa maskani, ukiachana na kuwepo kwenye biashara za ufanyaji mziki ambazo zinafanya mpaka maisha ya Mo Music yaende, au sio?
Yeah.
Mo Music anafanya nini akiwa nyumbani, tofauti na biashara ya mziki? Biashara gani ambayo Mo Music anafanya?
Tunafanya biashara nyingi. Unajua kuna kitu kimoja ambacho hatujakiintroduce kinaitwa Mapenzi Gang.
Oh yeah.
Ni moja kati ya ni kamati ambayo ipo inafanya business kubwa sana town. Tuna mambo ya kilimo, tuna mambo ya biashara hizo za lakini kilimo nafikiri ndio kinafanya zaidi na ufugaji.
Yeah. Yeah.
Sio Dar es Salaam hapa, lakini kuna connections nyingi ambazo zinafanyika. Kwa hiyo mbali na muziki kuna business zingine zinafanyika, though bado hatuna sana, tunahitaji kupata.
Yeah.
Kwa hiyo iko hivyo.
Oh, tuongee na watu ambao hawajui kabisa namna gani ambavyo wanaweza kawekeza kwenye biashara ya kilimo. Vitu gani vya msingi vya kuzingatia?
Cha kwanza ujue unalima zao gani. Lakini cha pili ujue changamoto ya zao lako, eneo unalolima, ardhi ni ya namna gani, onana wataalamu, ujue udongo wa sehemu hiyo ni unafaa hicho kilimo unachokitaka.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo mtaji uliko nao unafaa kuweza kuendesha kilimo unachokifanya. Kwa hiyo inahitaji sana kuweza kujua eneo la watu wa karibu wanaolima hiyo sehemu, unaishi nao, jamii hapo wanaishi vipi. Kwa hiyo ukaribu wako na wale watu ambao utakuwa unaendesha nao kilimo inakuwa vipi, mbegu utakayotumia, vitu kama hivyo. Mambo ni mengi, lakini Brown Mapenzi anaweza akaelezea.
Oh yeah.
Lakini anyway, tuachane na hayo mambo, tuyafanye kiasi.
Yeah, safi tu, vizuri.
Yeah.
Tunajua tunataka tushare pia na wananchi, au sio?
Nimeeleweka lakini eh?
Yeah.
Yeah.
Afu sikia hivi Mo Music tukimpeleka, kuna sometimes tunaonaga onaga. Sijajua kama Mo Music atakuwa akachelewa au kawai.
Yeah.
Unaweza kaingia Google ukaandika Mo Music pale, alafu mbele kule hivi kuna encyclopedia, sio? Kuna Wikipedia pia, ndio, ambazo zinakuwa zinatoa details na kila kitu.
Okay.
Mo Music anapatikana kule.
Kote panapatikana.
Anapatikana kule.
Ukitaka ujue historia yangu, ujue nini chochote. Ukiandika Mo Music pale, andika Mo Music unahitaji nini? Elimu yake Mo Music, ujinga wake Mo Music, sijui wema wake.
Kwa nini
Kila kitu ukipata kutoka kwenye nani yote utakayoitafuta.
iwe kama exclusive leo ambacho Mo Music anakikumbuka na anakifurahia sana mpaka sasa hivi kwa nafasi aliyofikia?
Kwanza ni support ya watu wangu wa karibu ambao napokuwa nimekuwa na tatizo, yani hawapo kwangu kwa sababu ya mimi ni Mo Music. Walikuwa tangu mimi niko Moshi, napoyumba, napopata matatizo, napofanya chochote kile, wamekuwa pale wakinisaidia, kunisimamia. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu, hata kama itokee kitu gani, lakini wako pale, nafikiri wanajijua, haina haja kusema ni nani nani, lakini mostly kuna Brown Mapenzi, Samuel Fataki, I mean, kuna brothers na watu ni wengi, lakini wako pale hata nitakapokuwa si iweje, no matter what.
Yeah.
Yani hicho ndio kitu ambacho mimi siwezi kusema kwenye media kwamba kuna watu ambao yani wamenisupport since day one, sio matajiri, sio kwamba wana kitu, lakini wana jambo ambalo wanapigana mimi kwa kila namna.
Yeah, unao yani ile
Una kitu gani ambacho kwenye safari yako ya muziki toka siku ya kwanza tumepokea Mo Music mpaka leo umeshawahi kufanya aidha kuhusu muziki au maisha mengine tu, labda kumkosea mtu na nini, lakini unajutia na unatamani hicho kitu kisingetokea?
I see. Mimi nachoweza kusema ni kama ingekuwa mambo yanakaa sawa, yani kwamba unarudisha siku nyuma, natamani ingekuwa na Lollipop producer wangu, that's all.
Kwa nini?
Ni moja kati ya mwanangu, lakini biashara tu ndio imetuweka apart, but ni kitu ambacho na wish ingekuwa some days ikawa sawa.
Na hatuwezi haiwezi ikawa sawa hii bro.
No, itakuwa sawa. Sio kwamba tuna ugomvi.
Yeah, sure.
Yeye amehamia kwenye gospel, mimi nipo kwenye nani. Kwa hiyo hafanyi tena nyimbo za secular, anafanya gospel. Kwa hiyo yeah,
Beside.
Pasua kichwa leo nasema kwamba kusikiza nyimbo za huzuni wakati una huzuni huchochea kukufanya uwe na furaha zaidi. Je, unakubaliana pasua kichwa?
nakubaliana naye.
Eh?
Kusikiza,
Kusikiza nyimbo za huzuni wakati una huzuni huchochea kufanya uwe na furaha zaidi.
yeah,
Kwa hiyo mimi nimekupiga zako kibuti ndio umesikiliza basi nenda.
ni kweli. Yeah, at least moyo unapoa, sio?
Wenzangu walikataa sema hiyo sio kweli.
No, ni kweli, yani kwa tafakuri takanuzi, hiyo ni msemo wa kweli. Yaani saikolojia
Saikolojia. Kwa zile zinapoza maumivu kidogo.
kabisa, kwa sababu ukisikiza nyimbo za kama umefia ukasikiliza nyimbo za majonzi za misiba, kuna nini naita kuna amaniko fulani unalipata ndani. Kwa mfano utaambiwa humo kwenye nyimbo za masikitiko kwamba kuna wenzako wana shida kuliko wewe, kuna wenzako na nini. Kwa hiyo inakufanya utafakari kwamba wewe at least una nafuu. Kwa hiyo inakupa at least ahueni.
Mimi pia naungana na Mo bwana. Japokuwa wana kama nikataa hivi, mimi naungana pia na Mo kwamba ukisikiza zile nyimbo za huzuni ukiwa na huzuni zina boost kidogo masuala pia ya furaha. Kwamba jinsi kwamba
Hatukukukataa.
sijasema mmenikataa. Mimi nimewakataa nyie. Yaani mimi nimewakataa nyie sema nyie sema haiwezekani, haiwezekani.
I will never do the same again. Tell me what you feel now. Penzi lako kwangu mimi muzeni. Njoo nikudekeze, jilegeze. Baby you're my number one. Penzi lisogeze, nibembeleze. Wako kama mtoto midede.
Mbona nazidi kushangaa, vipi penzi umeligawa? Mbona nazidi kushangaa, hichi nachokiona machoni, vipi penzi umeligawa? Yani kama pipi siamini.
Acha niseme naye, niongee naye. Acha niseme naye.
Niseme naye, unaona bwana, leo tumeisikiliza kupitia Kiss Club XFM Radio SA. Shout out to you and big up to you, lakini big up sana kwa Mo Music na timu nzima ambayo imetengeneza hii kazi. Kazi fulani hivi tofauti sana. Nilichopenda kingine ni kwamba unajua Mo Music ndani kaongea sana. Sio kama sina umeelewa. Kaongea sana katika aina fulani ya maneno ya kumwambia mtu. Umeelewa vizuri tena ile empathy, yani kumsisitiza. Au sio eh?
Yep.
Yeah, kitu kama hicho, kitu kizuri sana Mo.
Okay, niseme tu kwamba nashukuru sana kwa Atam Voice ambaye pia yupo ndani ya track. Amefanya kitu kizuri na kikubwa, ni moja kati ya mtu namtizamia mbali sana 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 sana.
Yeah. Amesimama wapi yeye?
Hii nyimbo tumefanya mimi na Atam the Voice, tumejibizana, tunamtafuta mwanamke mmoja ambaye kila mtu anataka aseme naye, mwingine hataki aseme na mwingine. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Amefanya Tondrizi, lakini Mr. T Touch amefanya finalization. Big up sana kwa timu nzima ya washauri wa Mo Music.
Yeah.
So mi nafikiri naweza kuaga.
Oh yeah, DL, brother ni nani pale kabla hujaondoka?
Yeah. Huyu anaitwa Brown Mapenzi, ni moja kati ya timu yangu ambayo inahakikisha kwamba anafika kila sehemu on time.
Brown Mapenzi. Oh yeah.
Imechaguliwa na kamati yangu.
Eh eh.
Tuseme ni moja kati ya kamati yangu ambayo anahakikisha baadhi ya vitu, kila kitu kimeenda sawa. Kuna watu wengine sasa hivi wapo huko wanahakikisha kuna baadhi ya vitu vingine tena viko sawa.
Vinaenda sawa.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru sana timu yangu pamoja na Brown Mapenzi kuweza kuhakikisha kila kitu kinaenda katika mstari.
Oh yeah.
All in all, nawapenda wote.
Mbona hafanani na ubabe sasa? Unajua kuna sura fulani ukiekewa like anataka kucontrol, anasema
Ah no, ana play uliza swali, ana play part ya kuwa bodyguard, escort, eti Ana play part yote katika hivi vitu.
sura isiwe ngongingo.
Hakuna play part katika hicho chochote. Ana play part kama mwanakamati ambaye amechaguliwa na kamati katika upande wa kuhakikisha kila kitu kwangu kinaenda sawa.
Lakini ni kabla hujaondoka Mo Music, au sio mimi sitaki ya rap Mo Music, usije kasema Mo Music ya rap bure, maana na crash mitaa na beat tofauti hapa. Kana Mo Music anaweza kurap pia?
Nimeweza kurap kwenye niseme naye kwa kurap kwa kuimba. Kwa hiyo tuiache kwanza hiyo, afu baadaye tukija tutazungumza mambo mengine.
Yeah. Tuache kwanza hiyo, I see. Cha mwisho kazi inapatikana hapo Mo Music.
Kazi bwana, kwanza niweze kuomba radhi sana kwa mafans wangu kwamba kuna wadukuzi wamedukua akaunti yangu ya
Oh, ipi sasa?
Yeah.
Instagram, kwa maana wangeweza kuipata kwenye link ya Instagram yangu. Nipo sasa hivi naifuatilia na kuna baadhi ya wataalamu sasa hivi wanayeshughulikia. Kwa hiyo lakini unaweza kuipata kwenye YouTube account yangu na kwenye platform zote ambazo zipo anaweza kuzipata mtu yoyote. Kwa hiyo tayari ipo kwenye platform zote.
Oh yeah.
Kwa hiyo niseme tu kwamba niwashukuru watu wote ambao wameweza kunisupport since day one mpaka leo.
Oh yeah.
Mimi nisingeweza kuwa Mo Music bila wewe unayenisikiliza.
Kabisa kabisa.
Ni kitu kizuri na tuendelee kuombeana. Sitakuwa mimi tena kama hautaendelea kunisupport na nisikiliza. All in all, nakupenda sana.
Oh yeah, DL, oh yeah.
Yeah.
Mo Music apita leo katia sign kupitia Kiss Club XFM bro. Best wishes na kutakia kila la heri sehemu ambayo unaenda, au sio?
I know.
Mafanikio yazidi kuja nyumbani Mo Music, eh?
Amen. Sure.
Yeah, basi sawa sawa sawa.
All right.
Sasa.